Tuwapigie makofi sana kamati ya maandalizi, sijui wamesimama wapi. Ya, hongereni sana sana. Natamani siku moja nikiwa na shughuli niwaalike mje uwasaidie wengine mahali fulani nakokwenda. Kwa bodi, hongereni sana kwa kuendelea kusimamia chombo hiki muhimu, na ni imani yangu kuwa mtaendelea kusimamia taaluma yenu ya ugavi kwa kuangalia mitaala iliyopo na kuhakikisha kuwa kila anayekiuka maadili ya kazi yenu anachukuliwa hatua bila huruma. Nimeambiwa hapa kuwa katika mwaka tu huu uliopita mlikuwa na mashauri 32 ya wanataaluma wenzenu ambao wamefanya vitendo ambavyo haviendani na taaluma yenu. Nimefurahi kuwa 14 kati yao uamuzi umetoka na wamepewa adhabu. Mimi sifurahii watu kupewa adhabu, lakini at least kuonyesha kuwa hakuna mtu anaweza kufanya kosa akabaki akifurahia na kuifanya taaluma yote kuonekana haina maana, kumbe ni sababu ya mtu mmoja. Msichoke kufanya hiyo kazi, endeleeni nayo wakati wote. Tunataka kuona kuwa kila mgavi na kila mnunuzi kwenye serikali anakuwa na viwango vya juu vya maadili na uadilifu katika kufanya kazi yake. Kwa mkuu wa mkoa mwenyeji, tunakushukuru tena na tena kwa kutupokea, lakini kwa kusimamia mkutano huu. Nimefurahishwa sana na kibwagizo chako cha mwishoni cha namna ya kwenda na watu wa Arusha. Hongera sana. Hongera sana. Unajua kuna wakati fulani mimi huwa najiuliza sana kwamba wewe umepewa nafasi mahali fulani ili wahudumie watu, basi unachukua muda mwingi kubishana, rasilimali kidogo zinazowahusu watu haziwafikii, na bado tunanyosha mkono kwenye msiba kujitambulisha kwa cheo chako. Yaani huna hata hiyo aibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kungekuwa na hayo maneno yako kuna like, ningegonga like kwenye comment yako. Serikali yoyote duniani ya kidemokrasia haipati uhalali wake kutoka mahali kokote isipokuwa kwa watu. Lazima serikali hiyo isikilize mwangwi wa watu wanataka nini, wahudumiwe hao watu, na ukishakuwahudumia hao watu usichoke tena kusikiliza malalamiko yao, kwa sababu wao kazi yao ni kutamani wapate kilicho bora zaidi. Ndio mkataba tulionao kwamba sisi tutadeliver service kwenu, tupeni kura. Na ndio maana mwenyekiti wa CCM yuko hapa wa mkoa, ndio mwenye ilani, anataka kuona kwamba changamoto wanazopitia wananchi zinatatuliwa na serikali iliyochaguliwa au iliyoundwa kutokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakupongeza sana, lakini moja tu la uliosema kwamba mtakuwa na kikao tarehe 24 cha familia, tukawaambia na kule Usukumani. Kule sisi tuna vikao miaka yote. Tuna vikao na vinafanya vizuri. Na ndio maana ukija kule kwetu siku ya kipindi kama hiki hatutangazi sana kama wengine, ila tunakuweko kule tunaangaliana. Sasa sisi hatuulizani yale maswali mnayoulizana kwamba wewe mwaka huu umenunua nini. Sisi hatuulizani hivyo. Inawezekana sisi tukaulizana wewe una watoto wangapi? Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, na kwa sababu hiyo, na kwa kuwa tuko kwenye mwisho wa mwaka, nichukue nafasi hii ndugu zangu wagavi kuwatakia kila laheri kwenye sherehe zinazokuja za Krismasi na mwaka mpya. Tusherekee kwa amani, tuendelee kuiombea nchi yetu na tuchape kazi, tulinde taaluma yetu kwa wivu mkubwa mahali popote tulipo. Tuwaonyeshe wenzetu mahali pa kazi kuwa taaluma hii ni muhimu. Tusiende kuwa wenye wivu, choyo wala husda kama tulivyoambiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri. Lile la kumalizia nilianza nalo, na washukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.